Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele. Unaweza kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.
Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Asante sana kwa yetu ya Bunge. Excellent. Dua ya kuiombea nchi yetu na kuliombea Bunge. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke. Twakuomba uibariki nchi yetu, idumishe uhuru, umoja, haki na amani. Umjalie rais wetu hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaomshauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa nchi yetu. Amen. Naomba tukae. Wabunge wapya wabakie hapo nje mpaka tutakapowakaribisha. Wengine tuchukue nafasi zetu haraka. Waheshimiwa wabunge, kabla tujaanza kikao chetu, naomba kutoa pole kwenu wabunge wote kwa kuondokewa na mbunge mwenzetu Mheshimiwa marehemu Martha Jachi Umbulla, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Manyara, aliyefariki tarehe 21 Januari 2021 nchini India alikoenda kwa ajili ya kupata matibabu na kuzikwa tarehe 26 Januari 2021 nyumbani kwake Dongobesh mkoani Manyara. Waheshimiwa wabunge, kwa heshima naomba tusimame kwa dakika moja tumuombee ili Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amina. Tunaweza kukaa. Najua muda mrefu mmekuwa hamko pamoja, lakini hiyo isiwe sababu ya kutokusikilizana ndugu zangu waheshimiwa. Sasa mko bungeni, kila mmoja anayepiga story aache, anayegeuza kiti aangalie mbele kwa spika. Naomba tuwe na utulivu ndani ya ukumbi. Waheshimiwa wabunge, baada ya kuahirisha mkutano wa kwanza wa bunge kwa mujibu wa kanuni ya 30 kanuni ndogo ya pili b ya kanuni za kudumu za bunge, kwa nyakati tofauti tofauti tulifanya shughuli za kuapisha kiapo cha uaminifu wa bunge 27.
Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ifuatavyo: wabunge 19 viti maalum kutoka Chadema, wabunge 4 wa majimbo kutoka chama cha ACT Wazalendo na wabunge 5 wa kuteuliwa na Rais. Sasa nawakaribisha humu ndani kwa utaratibu wa kuanza na wabunge 5 wa kuteuliwa ambao ni Mheshimiwa Humphrey Polepole, Mheshimiwa Riziki Said Lulida, Mheshimiwa Dr. Dorothy Onesphoro Gwajima, Mheshimiwa Dr. Leonard Madaraka Chamriho na Mheshimiwa Profesa Shukrani E. Manya. Wabunge hawa wa kuteuliwa watano naomba waingie ndani ya ukumbi wa Bunge sasa. Asante sana. Pia tuliwaapisha wabunge 4 kutoka chama cha ACT Wazalendo, nao nitawaomba waingie kama wako hapo nje. Mheshimiwa Khalifa Mohamed Issa, Mheshimiwa Khatib Said Haji, Mheshimiwa Omari Ali Omari na Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi. Asanteni sana. Pia tuliwaapisha wabunge 19 wa viti maalum kutoka Chadema ambao naomba niwataje kwanza alafu ndio waingie. Mheshimiwa Halima James Mdee, Mheshimiwa Grace Victor Tendega, Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso, Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiser, Mheshimiwa Nusrat Shabani Hanje, Mheshimiwa Jessica David Kishoa, Mheshimiwa Hawa Subira Mwaifunga, Mheshimiwa Tunza Isa Malapo, Mheshimiwa Asia Mwadini Mohamed, Mheshimiwa Felista Deogratias Njau, Mheshimiwa Naghenjwa Livingstone Kaboyoka, Mheshimiwa Sofia Hezron Mwakagenda, Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala, Mheshimiwa Stella Simon Fiao, Mheshimiwa Anatropia Rweikiza Theonest, Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba, Mheshimiwa Conchesta Leons Ramlaza. Sasa nawaomba waingie ndani ya ukumbi wa Bunge, wachukue nafasi ya viti vyao. Asante sana. Baada ya kuwakaribisha wenzetu hao ambao kwa niaba yenu ningependa kuwapongeza sana kwa kupata fursa ya kuwa waheshimiwa wabunge kikatiba, sasa tuendelee na shughuli. Katibu.
Hati za kuwasilisha mezani.
Mheshimiwa.
Yo, this is Jraww Tz and I go by the name. Usisahau kusubscribe hapa na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa mjanja kwanza kupata TBS za maana, nikizungumzia masuala yote ya udaku, masuala yote ya Q&A, question and answers, masuala yote ambayo utayahitaji hapa, pia ambayo uta leave kwenye comment utayapata hapa. I go by the name Prince Mosha. Subscribe Jraww Tz. I'm out yo. Bye bye.